Mwenyewe unaona bwana waturudishie tu ama piano. Yaani yatoke yapigwa mangoma ya mwamnike kamnike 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 fizime tu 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 tu. Zuena naenda mpata wapi? Wewe mwenyewe unajisikia sio kama unanielewa vizuri. So la msingi ule mziki unatakiwa upigwe na mziki ambao unauzidi tempo. Mziki ambao unauzidi tempo ni singeli. Na singeli ndio mziki wetu hapa Tanzania. Sisi tunaukimbia kimbia kwa sababu tunauona kama ni mziki wa wahuni wa nini, lakini singeli ndio inaweza sisi kuwa nembo yetu. Yaani ukilia huko Uingereza watu wanajua ni Tanzania hii.
Kwa hiyo Shetta hawezi kurudisha kabisa Bongo Flava.
Yeye mwenyewe kurudi yeye kwanza, achana na yeye kurudisha Bongo Flava. Yeye Shetta kurudi, anarudi nini?
Anarudi ana goma lake jipya.
Kwenye nini?
Bongo Flava.
Kila mtu ana magoma mapya. Kwa na ngoma mpya ndio kurudi. Shetta hatorudi kokote. Nataka niwaambie Shetta ndugu yangu, ishakuwa ni bye bye, ni bye bye. We tulia, endelea na biashara yako nzuri. Kuna biashara ya kutetea wanawake wanaoshambuliwa kwenye maisha yao ya mtaani, ni nzuri na inakupatia hela.
Okay, sawa. Baba Levo, tunaelekea Wasafi Festival. Umezungumzia kuhusiana na Diamond sasa hivi anamaliza tofauti na wasanii ambao wanaonyesha kuwa tayari kumalizana na hiyo wazi linaonekana hata ukiangalia namna ambavyo anajibu kuhusiana na watu wake ambao walikuwa na tofauti nao, sasa hivi wamekuwa kupoa.
Yeah. Yeah.
Juzi hapa kuelekea Wasafi Festival aliulizwa kuhusiana na wasanii kutoka Mtwara, kwa sababu inaenda kuanzia pale Mtwara kushiriki pale, anasema kwamba watafuatwa wasanii na watakao kuwa tayari wanatumbuiza.
Yeah. Yeah.
Kaona Harmonize akaja akaandika kwamba sitokuwepo, lakini akasema nyinyi nendeni. Lakini juzi baada ya kulewa akasema kwamba nitakuwepo Wasafi Festival.
Yeah. Yeah.
Wewe ukasema hatutaki, tutajaza wenyewe.
Yes. Yeah, nataka nikwambie kitu kimoja. Harmonize ni mshkaji. Mimi sioni kama Harmonize ni mtu mbaya. Watu wanajua kama Baba Levo wanaonaga Harmonize ni mtu mbaya sana. Harmonize sio mtu mbaya. Ni mshkaji ambaye hanaga shukrani. Na hicho ni kitu cha kawaida. Ni kitu cha kawaida watu kukosa shukrani kwa watu waliokusaidia ukakosa shukrani. Hichi ni kitu cha kawaida tu. Ndio maana tunaambiwa bwana, tenda wema uende zako. Lakini sioni ubaya wote wa Harmonize. Hajawahi kumpiga mtu. Wewe ushasikia Harmonize amempiga mtu mangumi, si vitu gani gani? Labda wanapigana huko, labda wanafichana siri. Lakini kwa huku kwetu mimi nakutanaga na Harmonize mara nyingi. Mbona hajanipiga?
Mnasalimiana?
Tunasalimiana na kila kitu. Au sio bana? Sometimes anakuwa na mahela, anakuonesha mahela anayo. Ni mtu safi. Mimi sioni kama
Umeshaokota?
kuna tatizo lolote.
Umeshaokota kwa
Lakini swala la Harmonize kwenda, swala la Harmonize kwenda na nini?
Ushakuokota? Ushakuokota?
Baba Levo ushaokota uje kuokota?
Baba Levo ushakuokota?
Mara nyingi nakutana na Harmonize, tunakuwa tunakutana yeye, yuko na tajiri na mimi niko na huyo huyo tajiri. Kwa sisi wote huwa tunaokota kwa huyo tajiri. Au sio bwana? Kwa hiyo yeye hela anakuwaga nazo.
Umesema anakuaga na hela.
Sasa anakuwaga na mahela sasa kwenye buti na mimi niko na tajiri. Nikiokota kwa Harmonize tajiri atanipa nini? Kwa naokota, kuna siku nitaokota kama akiwa amezilebulebu, si unaokota tu. Lakini swala la kusema Harmonize, mwanzoni tulivyotangaza sisi tunaenda Mtwara, akasema mnadanganya, sitokuwepo. Lengo ni kwamba wananchi wasiende kwenye show, show isijaze ili acheke.
Lakini hapo alisema kwamba nendeni.
Lakini kiuhalisia ameona baadaye show kwamba Wasafi Festival ina nguvu, ina magiant wote. Hakuna giant ambao hayupo mle. Watabakia wawili tu, labda Harmonize na Alikiba basi. Lakini magiant wote wapo Wasafi Festival mwaka huu. Umeelewa vizuri? So akajua tu show itajaza. Alivyoona show itajaza, akaanza kupiga chombeza kwamba nitarudi na mimi nitakuwepo, si itapigwa kwa ngwalo. Kama kweli yuko tayari kuimba Wasafi Festival, sio Mtwara, tutampeleka Katavi. Katavi ipo Wasafi Festival.
Why? Kwa nini?
Ataenda au Songea,
Kwa nini sasa Katavi wakati Mtwara ndo kwao?
Sio lazima kwamba tupangie kwamba hii list au kama ishapangwa, ishapangwa. Yeye kama anataka kweli yuko tayari kushirikiana na Wasafi Festival, ataenda sehemu nyingine Songea papo au Dar es Salaam ataimba.
Dau lake mtaliweza?
Nani? Tukilishindwa sisi tunachukua msanii mwingine. Umeona bwana? Kwani wewe uonaje Chadema wanashindwa kuchukua wasanii wa bei kubwa, wanamchukua hata mtu kama Neo Mitego ambao ukimpa hata 700,000 anaenda na kiwasha. So this is a system. Kila mtu anachagua kile anachokitaka. All in all, I'm good.
Goma la Nay vipi umelisikia lakini?
Mwimbo wa Neo Mitego nimeusikia kiuhalisia, una maneno makali. Na maneno makali kikawaida unakuwa unatakiwa ujiandae kisaikolojia kwamba haya maneno makali niliyoyasema, huu wimbo hautapigwa. Sio kama unanielewa.
Kwa mfano mimi nikifanya press hapa nikaongea maneno makali, siwezi kulazimisha kila mtu aende akaposti hayo maneno.
Kabisa.
Watu wataona tuletee heka heka kwenye maisha yetu. Sasa sisi tunashindwa kuupiga ule wimbo wa Nay wa Mitego kwa sababu kwanza umefungiwa, lakini pili maneno yake ni makali sana.
Hivi nani
So anatakiwa apenetratishe ujumbe kwa maneno ambayo kidogo yatakuwa na staha, ambayo hata yanaweza kusaidia rais mwenyewe unayemsema akabadilisha baadhi ya vitu kwa kumwambia.
Wewe unaweza kumteteaje kama msanii mwenzio? Kama ambavyo namtetea Diamond, ukiambiwa umtetee yeye.
Nimtetee Nay wa Mitego?
Eh.
Siwezi. Yeye mtu yuko anashambulia watu kwa maneno makali eh.
hivi Baba Levo hivi Wakazi huwa wanamtafuta nini Diamond?
Wakazi ni mtu ambaye anatafuta kutrend. Alikosa ubunge hapo akapata kula kama zilifika 26 sidhani. Kwa hiyo Wakazi mimi sio mtu wa kujibizana naye. Anatafuta kutrend, anatafuta mambo ya mengine, lakini kiuhalisia Wakazi mimi usiniambie mambo ya Wakazi.
Lakini huwa na point sometimes.
Anakuwaga na point na kuna muda anakuwaga hana point.
Alisema mtakutana kwenye chama.
Utakutana kwenye chama, utakutana ICT na ndio kwa sababu nataka nimng'oe kwenye hiyo nafasi aliyopewa, sio ya waziri kimvuli wa sanaa na michezo. Wewe unaweza kuwa waziri wa sanaa na michezo, wewe uko anashambulia wasanii.
Wewe na Wakazi nani alianza kuingia mjini?
Nani?
Wewe na Wakazi.
Wakazi si msanii mpya. Juzi Wakazi hakuja kuzungumza eti mambo eti yo mimi na wewe tulikutana Dodoma na kila kitu.
Na Mwanza, kutana na wewe Mwanza.
Mwanza. Kabla ya Mwanza tulikutana Dodoma. Oh, mimi nimeimba kwenye Big Brother 2013. Sasa umeona kama ni msanii mpya.
Wewe toka 2003.
2013 sisi tushaingia TMK wanaume halisi na tushatoka. Yeye ndo anakuja kuzungumza hayo maneno. Sisi tushajiunga na Juma Nature na tukatoka. Yeye ndo anakuja kuzungumza 2013 ni muda ambao sisi tunaimba Leka Dutigite.
Anasema huwezi mziki, wewe uendelee kuwa chawa.
Ya sasa yeye anaweza nini? Wewe umeona kwa mfano nyimbo mpya ya Wakazi ni ipi? Wewe unaijua sasa.
Ana albamu.
Wewe mtangazaji. Ha. Njoo sasa mtangazaji. Nitajie nyimbo 4 kwenye albamu ya Wakazi. Wewe unafaa basi na muziki. Mimi na yeye wote hatuwezi muziki. Sasa kama yeye ameona mimi ndo siwezi peke yangu, hata yeye hawezi. Hatuwezi kwa pamoja, tutulie. Tuwaachie wanaweza wafanye kazi. Ole ni ole bana. Mimi nashukuru sana ndugu zangu.
Baba Levo, usimalize kwanza Baba Levo.
Kuna nini?
Wakati tunatambulisha wasanii ziliibuka komenti nyingi sana kwamba kwa nini mmeshindwa kubalance gender kwenye wasanii ambao mmewachagua kwenda kwenye tamasha la Wasafi Festival. Ni wasanii wengi wa kiume, msanii wa kike mmoja tu ambaye ni Zuchu.
Yeah.
Kwa nini mmefanya hivyo labda?
Hata Nandy hamjamuona.
Nandy alikuwa na show yake wakati anaenda kutambulisha kule, na Wasafi Festival nimeona kabisa wakiwa wanahitaji kufanya, sio Nandy peke yake, familia ya Nandy. Nandy na Billnass na mme wake. Umeona bana, na mme wake ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi na watu wa WCB vyema. Kwa hiyo tutegemee huko mbeleni watapata nafasi ya kuweza kuperform. Lakini ukiangalia tena msanii gani wa kike ambaye anafanya vizuri, wengine tunaona kama hali yao ishakuwa ni ohehahe.
Sarafina,
Utamchukua Danili Snura kweli msimu huu? Tunaona vile unaonea watu wengine kiuhalisia.
Hata shishi.
Wasama,
Shilole sasa hivi amewekeza nguvu kubwa kwenye kula na kuuza vyakula. Sioni kama ni msanii ya kuweza kusema unaweza kumuingiza kwenye ushindani. So kiuhalisia, Wasafi Festival ina wasanii wa kike ambao wataperform. Au akina Lina, naona Lina ni kama vile amewekeza nguvu kubwa kwenye pombe. Umenielewa vizuri? Nakwambia ukweli. Lakini bado wana nafasi watu kama Lina,
Rachel,
Recho, Gigimane,
Wana mashabiki.
bado wana nafasi. So uongozi wa Wasafi utaona namna ya kuweza kukava, lakini ujue Wasafi Festival inahitaji wasanii A-list. Sio kama unanielewa. Sisi wengine mbe tumeingia kama A-list kwa sababu tunafanya kazi Wasafi, tungengoka. Umeelewa vizuri? So kiuhalisia, lakini wasanii nao wajitahidi watoe hata nyimbo mpya.
mmebebwa.
Una nyimbo mpya unataka nini?